Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Madarij as-Salikin anasema at-tawakkul huwa qat'u an-nadhari ila al-asbab, qat'u an-nadhari ila al-asbab ba'da badhli al-asbab. Ta'rif daqiq. Tawakkul qat'u an-nadhari ila al-asbab ba'da badhli al-asbab. Tawakkul nini? Ni kutozitazama zile sababu ulizozifanya. Usiwe wewe wazitazama zile sababu. Mathalan, fanya biashara, watarajia biashara yako iwe ni yenye kukutajirisha, alaysa kadhalik? Ukafanya kila mbinu, kila sampuli ya biashara wataka utajirike. Sasa kutawakkal ala Allah kisawa sawa ni wewe kutozitazama zile mbio zako unazokwenda. Mimi bwana nina bidii, usinione hivi. La tanzur ila alasbab, kana kwamba wewe wazitegemea zile sababu zako unazozifanya ndizo zenye kukutajirisha. Alla ta'tamid ala alasbab, qat'u an-nadhari ila alasbab ba'da badhli alasbab, baada ushazifanya zile asbab za utajiri, lakini usizitazame zile sababu zako na mbio zako na uwerevu wako. La tanzur ila dhalik, anta ta'tamid ala Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa nini tunasema hii ndiyo taarif adaq? Kwa sababu watu wengi wanafeli katika mlango wa tawakkul. Yeye anaona pengine tawakkul ya kisawasawa ni kutegemea zile mbio zake anazokwenda na ujanja wake na uwerevu wake, shatara, huwa rajul shatir. La, zile ni asbabu unatakiwa ufanye tu, lakini moyo wako, almuhim tawakkul ni kwamba ule moyo wako alla tanzur ila tilka alasbab, tanzur ila ta'tamid ala Allah azza wa jalla almusabbib. Sababu kuna vitu viwili, kuna asbab walmusabbib. Asbab ni kile unachokifanya, musabbibu alasbab huwa Allah azza wa jalla, huwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo sio ile sababu yako wewe unayoifanya ndio itakufikisha pale unapopataka. Kalla, wala tanzur ila hadha, wala usifikirie kabisa hilo. Fanya sababu na moyo wako wote muqbilan ila Allah jalla wa ala, tarju athawab wa tarju alhusula biquwwati Allah azza wa jalla, kwa nguvu za Allah azza wa jalla. Kwa hivyo sisi tunafeli sana katika tawakkuli yetu, huwa tunategemea zile asbabu zetu. Kwa mfano tu mimi nitawapatia mfano, na huu haya ni mambo ambayo tuko nayo katika maisha yetu kila siku. Mtu ameajiriwa kazi, wewe umeajiriwa, watu wengi wameajiriwa kazi hapa. Sasa kuna vitu ambavyo vinapenyeza kwenye itikadi zetu sisi ilhali hatuvijui, na ni vitu hatari ambazo zinaingiza khalal katika itikadi. Wewe wamuona yule bosi wako ndiye kila kitu, yeye ndiye mikononi mwake ameshika funguo za riziki zako, na moyo wako muqbilan alaihi, una tahadhari, mimi kinifuta kazi mimi sina tena cha maisha. Kwa hivyo wewe wamtegemea bosi ndiye anayekupatia riziki. Wa hadha mukhillun bitawhid wal iyadhu billah, hadha mukhil bitawhid. Haitakiwi kabisa umtazame tajiri yako kwamba yeye ndiye anaye, hadha sabab tu. Akitaka Allah ndiye ametaka kwamba wewe uwe ndiye sababu ya mimi riziki kuipata, wa illa wewe unaweza kwenda na riziki yangu iko, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Lakini kwa kuwa sisi tumejenga itikadi hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwakilisha wewe na yule uliyemtegemea. Si wewe wamuona huu bosi wako ndiye anayekulisha, ndiye anayekusimamia riziki yako, basi ndiye huyo. Ndio pale mambo yakiharibika unaanza kubabaika. Kwa nini? Khalal ilianza kutoka mwanzo. Kwa hivyo atawakkul maanahu qat'u an-nadhar ila al-asbab ba'da badhli al-asbab. Kwa hivyo kuna vitu viwili, kuna asbab uzifanye, ambao hii ni jambo linafanywa na mwili wako. Al-asbab tubdhalu bi al-jism, ni amalu al-jawarih, lakin qalbaka la budda an yakuna mu'tamidan ila Allah subhanahu wa ta'ala, la tanzur ila tilka al-asbab.